Pia kulingana na matumizi ya maji katika hospitali yetu, tungekuwa na kisima ingepunguza gharama. Tunalipa fedha nyingi, Mheshimiwa Mbunge, kwa ajili ya kulipia gharama za maji. Lakini pia jingine, Mheshimiwa Mbunge, hiyo changamoto kubwa ya watumishi, tuna upungufu wa watumishi kama ulivyoona, wale wa radiolojia, radiographer ni changamoto, wako wachache kwa mmoja katika hospitali yetu, lakini pia wauguzi na upungufu wa wauguzi, lakini pia na wataalamu wa maabara. Kama nilivyosema Mheshimiwa Mbunge, maabara yetu ya hospitali ya wilaya iko katika taratibu za kufanyiwa ithibati, accreditation. Kwa hiyo kigezo mojawapo ni kuwa na wataalamu wa maabara wenye kutosha, lakini au watu na pia na mtaalamu wa maabara mwenye shahada ya maabara, lab scientist, lakini kwa bahati mbaya sisi hatuna, lakini tunaendelea na taratibu ya kuweza kupata. Tunaye mtumishi mmoja ambaye ameweza kujiendeleza na sasa hivi kwenye internship. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kutoa huduma, tukushukuru sana kwa kuweza kututembelea katika hospitali yetu Oltumet. Lakini hali yetu katika halmashauri ya wilaya ya Arusha, upatikanaji wa dawa kama nilivyosema katika hospitali ni asilimia 99, lakini katika vituo vya kutolea vituo vya afya pamoja na zahanati vituo vya afya ni asilimia 95, lakini zahanati ni asilimia 93. Mheshimiwa Mbunge, dawa hizi ni zile dawa za msingi ambazo zinatakiwa kulingana na ngazi ya vile vituo. Lakini Mheshimiwa Mbunge, niseme tu kwa sasa hivi tunafarijika kwamba tumepokea vifaa vingi katika hospitali yetu hapa tu, kama nilivyosema, tumepokea mashine kwa ajili ya ultrasound, mashine ya thamani ya shilingi milioni 78. Tumeweza kununua jokofu la kuhifadhia maiti thamani ya milioni 33. Tumeweza kununua dental x-ray thamani ya milioni 21. Tumeweza kununua complete dental chair milioni 21. Pia tumeweza kununua dental x-ray ya thamani ya shilingi milioni 17. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, tunajitahidi kuboresha huduma na upatikanaji wa dawa unaendelea vizuri. Lakini katika vituo vya kutolea huduma vingine kama kule Oldonyo Sambu, sasa hivi tumeshaanza kutoa huduma ya upasuaji, na sasa hivi hata wagonjwa katika hospitali yetu wanakuja kupata huduma za upasuaji, wengi wanaishia kule hospitali kituo cha afya Oldonyo Sambu, na pia tuna huduma za x-ray. Lakini Mheshimiwa Mbunge, hivi karibuni tutaanza kutoa huduma za upasuaji katika kituo chetu cha afya kule Mwandete Ngalaoni. Changamoto kubwa ni maji. Maji yakishafika pale, Mheshimiwa Mbunge, tuhakikishie kwamba tutaanza kutoa hizo huduma za upasuaji. Lakini sio hivyo tu, tunatoa huduma za upasuaji katika kituo cha afya Mbuyuni, kituo cha afya Nduruma, lakini pia tunaendelea na ujenzi wa, tumekamilisha kituo cha afya Songa Mbele ambacho Mheshimiwa Mbunge kina theater. Changamoto kubwa tu ni vifaa tiba, lakini tunashukuru serikali ishatuletea fedha na tumeshazihamisha milioni 50 kwa ajili ya kwenda kununua vifaa tiba MSD. Lakini pia hospitali, Mheshimiwa Mbunge, imepokea kiasi cha shilingi milioni 100 mwaka huu wa fedha 25/26 kwa ajili ya kununua vifaa tiba. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana Mheshimiwa Mbunge, katika chumba chetu cha upasuaji theater, tulikuwa hatuna mashine ya kutoa dawa ya usingizi, anesthesia mashine tuliokuwa nayo imechakaa. Kwa hiyo tumeshaagiza mashine mpya ambayo itakuwa ya gharama shilingi milioni 75 na muda si mrefu MSD watatuletea na tutaendelea kuboresha utoaji wa huduma. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, pia tuna ambulance tatu katika halmashauri yetu. Tulipokea ambulance mbili mpya, moja iko hospitali ya wilaya Oltumet, nyingine iko kituo cha afya Nduruma na nyingine ya zamani ambayo ilikuwa tunaitumia hapa, kwa sasa hivi tumeipeleka kituo cha afya Mbuyuni kule Oljoro. Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kuboresha huduma na sasa hivi tunavyosema tunaendelea ujenzi wa kituo cha afya pale Matevesi. Tunajenga jengo la wodi ya wazazi liko kwenye ngazi ya hatua msingi pamoja na maabara. Huduma hizo, ujenzi huo unaendelea sasa hivi, mafundi wako site. Mheshimiwa Mbunge, tukushukuru sana kwa kuweza kuja kwa nafasi hii, niweze kumkaribisha mwenyekiti wa kijiji aweze kuwatambulisha wajumbe, alafu atamkaribisha mheshimiwa diwani pamoja na madiwani wote na mheshimiwa diwani wa kata husika ambaye mheshimiwa Tinao atakukaribisha uweze kuongea na hadhara ya wananchi hawa wamekuja kusikiliza. Karibu sana mheshimiwa mwenyekiti. Na tukuombe
AMOs mmoja, makatibu wa afya wawili, wauguzi 29, wahudumu wa afya 11, matabibu tisa, wateknolojia wa maabara saba, wateknolojia wa dawa wawili, famasia mmoja, mtunza kumbukumbu wako wawili, mhasibu wa afya mmoja, afisa lishe mmoja, tabibu wa meno wawili, radiolojia mmoja, afisa afya mmoja, fundi sanifu wa vifaa wawili na mtoa tiba kwa vitendo mmoja. Hali ya majengo. Mheshimiwa Mbunge, hali ya majengo katika hospitali ya Oltumet kwa sasa ina jumla ya majengo tisa ambayo ina jengo la wanawake, jengo la kujifungulia, jengo la wanaume, jengo la utawala, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la kuhifadhia maiti, jengo la mionzi, jengo la maabara, jengo la CTC na jengo la chanjo uliofikia hatua ya boma. Ujenzi na miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mbunge, kuanzia mwaka 2021 mpaka 2025 hospitali imepokea kiasi cha bilioni 1 na milioni 17 ambazo mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mbunge, tulipokea shilingi milioni 25 kwa ajili ya ukarabati wa jengo la wagonjwa ambukizi, yani isolation block, na upauzi wa walkways. Tukapokea milioni 25 kwa ajili ya ukarabati wa jengo la watoto wachanga NICU, na tukapokea shilingi milioni 2 mapato ya ndani kwa ajili ya ukarabati wa kitengo cha kinywa na meno. Tulipokea milioni 65 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya wagonjwa, watumishi, kinawa mikono na kuchomea taka. Na tukapokea milioni 900 kwa ajili ya ujenzi wa majengo manne: jengo la wagonjwa wa nje, jengo la wagonjwa la maabara, jengo la mionzi na jengo la kuhifadhia maiti. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na kupokea fedha hizo, pia halmashauri ya wilaya Arusha ilipokea fedha kiasi kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa majengo mawili, yaani jengo la pharmacy na jengo la laundry la kufulia. Mradi wa ujenzi upo Oltumet katika hiyo hospitali yetu na mradi huu umefika ngazi na hatua ya msingi. Pamoja na mafanikio yote, Mheshimiwa Mbunge, niliyosoma, hospitali pia ina changamoto. Baadhi ya changamoto zilizonazo, ya kwanza ni ukosefu wa uzio wa hospitali. Hali hii inasababisha wananchi kuleta mifugo yao hospitalini kwa ajili ya malisho na usalama wa vifaa vya hospitali kuwa mdogo. Pia tuna uhaba wa watumishi ambapo kwa mujibu wa ikama hospitali ya wilaya tuna upungufu wa wauguzi wa 12, wataalamu wa mionzi wawili. Lakini pia tuna ukosefu wa gari ya usafiri na uhakika kwa watumishi. Pia tuna changamoto ya maji kwani tunategemea ni maji ya AUSA ambayo yanakuja kwa zamu. Pia tuna changamoto ya barabara ambayo tunaomba imaliziwe. Mheshimiwa Mbunge, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na nguvu anazoziweka katika kuboresha na kuimarisha huduma ya afya katika vituo vya kutolea huduma za afya hasa katika hospitali yetu ya Oltumet. Mheshimiwa Mbunge, naomba kuwasilisha taarifa.